Tumebadilika na tumeacha mazoea. Kwa hiyo tunamshukuru sana na hatukukosea kumleta hapa kwa sababu yeye ni mpenda maendeleo. Shekhe, hapa ni Ilagala, kata ya Ilagala, kitongoji cha Kabuyange. Kwa hiyo hapa tuna madrasa, lakini tuna msikiti na nyumba unaiona mbele hapo tumeinunua pia karibia milioni 2 tumeinunua kwa ajili ya kukaa walimu, lakini tunatarajia kuivunja tujenge nzuri kidogo na tupate uwanja wa kumswalia Mtume. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa usimame ili uweze kuongea na Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahya abdahu wa nasarahu wa qaddarahu wa allamahu wa nashara sadrahu wa razaqahu kalimata tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qala Allahumma ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Abu Jadawi kutoka Mwanza, lakini mwana Kigoma, Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa Tablighi bingwa huyu Sheikh Ibrahim maarufu Mkongo, Mheshimiwa shehe wetu wa kata, na ukiwa unamwakilisha shehe wetu wa wilaya, na kwa kazi kubwa uliyofanya kwa muda wote toka afe marehemu shehe wa wilaya, wilaya hii umekuwa umeituliza wewe kwa muda wote kwa hekima zako. Tumezurura pamoja Sheikh Jalala. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa biashara uliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa Tista ulioko hapa, Mheshimiwa waheshimiwa wote maimamu mliosimamishwa pamoja na walimu wa madrasa mliosimamishwa kwa heshima zenu, Mheshimiwa mkuu wetu wa kivuko, tunakukumbuka na tutaendelea kukumbuka mpaka leo. Tumekuwa viongozi tukivuka kwenda huku tukirudi saa 7 ya usiku, unajitahidi ukiamshwa umelala, lakini unakuja kutuvusha na umetusaidia kwa muda mrefu. Leo ni miaka, ikiwa shehe wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa, makatibu, umetusaidia kazi hiyo na tunaendelea kukuombea dua. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijiji wote mliohudhuria kwa upendo, na waheshimiwa watendaji, Mheshimiwa shekhe wetu kiongozi wa Shia ulioko hapa, na mashehe ndugu zangu wa jumuiya ya Ansar Sunna kwa moyo mkubwa, na leo ndevu zenu zimenona zaidi, zimependeza zaidi hapa. Mheshimiwa kiongozi na shekhe wetu wa Iswat, ndugu yangu na rafiki yangu, Sheikh Madaraka, Mheshimiwa Mwenyeviti wa Jumuiya ya Wazazi uliohudhuria hapa, pamoja na Mheshimiwa diwani wetu wa kata kwa upendo mkubwa, na waheshimiwa makamanda wote tunawaona tokea wametupokea mpaka tunafika hapa, na waheshimiwa waandishi wa habari wametupamba kwa kututupia habari zetu hizi wazifahamu watu wengi, hata walioko Maka wanatuona. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ambao ulisimama na makeke yako na uzee wako, lakini ni msemaji kweli kweli. Mheshimiwa katibu wa JUAKITA uliosimama, pamoja na mheshimiwa ambaye tunamwita ndio mheshimiwa mwenyewe kubwa pia, Alhaji Sheikh Hussein, Sheikh wa wilaya, na mheshimiwa aliokuja mwisho mwisho, kiongozi wa TADEA rafiki yangu, na mheshimiwa mgeni rasmi mwingine ambaye tunasema leo ni mgeni rasmi alijificha, nayo ni roho ya Bi Latifa ambaye tunamwombea. Roho yake iko hapa na inatuona na inatusikia. Mheshimiwa, nimetaja haya kwa kuonesha ukubwa wa hadhara hii tuliyokusanyika, na hadhara hii imeonyesha mfano mkubwa. Inaonekana roho ya mama huyu ina baraka kubwa. Ni jambo la ajabu leo tunaweza kukutana hapa, alafu na madhehebu mengine yote tuko hapa. Wako ndugu zetu wa Ansar Sunna, kuna mambo wao hapa huwa hayafungamani na itikadi yao. Tunao madhehebu mengine pia, lakini tuko pamoja. Ni jambo ambalo inawezekana likawa dua ya kuendelea kuwa pamoja. Na siku zote taasisi hii mama inaelea taasisi zote BAKWATA, wote hao ni watoto zake, huwa inatamani kuwa hivyo, na ile tamaa tunaitamani na leo imekuwa. Mwenyezi Mungu yote haya mbariki sana Alhaji Sheikh Hussein kwa kufanikisha kufanya hivi. Na sisi tunasema sote, tunasema sisi Ahli Sunni, na tunasema viongozi wa baraza, na anasema mufti wetu wa Tanzania. Haya yote tunayokorofishana nayo hayana mashiko, tunakataa. Na mimi nasema ndugu zangu, anayekataa hitima, mimi sisome hitima. Katika Uislamu wetu hitima sio wajibu, wala hitima sio faradhi, wala sio lazima. Anayo haki ya kukataa, sitaki hitima. Anayekataa sitaki maulidi nabii, sitaki maulidi, sio wajibu, maulidi sio faradhi. Anayo haki ya kusema mimi sitaki maulidi mnayoifanya. Anayekataa dufu hivyo hivyo, dufu sio wajibu. Anayekataa talakini, talakini sio wajibu. Anayo haki ya kusema sitaki talakini. Anayekataa sitaki kunuti, kunuti sio wajibu, na vinginevyo na vinginevyo mnavyovijua hivi mnavyoona tunakorofishana. Mwenye matatizo ni yule anayempatia mwenzie lugha nyingine. Mimi Suni nimuone mwenzangu amepiga zake mnyama leo, nianze kumuita kafiri. Huo ndio ukorofi sasa. Na mimi naikula minofu wa kesho, mwingine asema yule mpotevu. Huo ndio uko. Lakini tukiishi hivi, alhamdulillah rabbi. Sababu maisha hata wakati wa Mtume alikuwepo. Abubakar alikuwa hapendi dufu, Omar hapendi dufu. Ligongo kwa Mtume Muhammad pale wanachukia, wanakasirika. Lakini mwenyewe mwana mkubwa analipenda, anamwambia waachieni wagonge bwana, mimi nasikia. Abubakar anajikunja, huyu anaondoka. Na mimi hata ndugu zangu hapa hapa nimepigwa pigwa.
Basi imeisha. Tunaishi. Na kwa hali hata mimi nitaifanya siku moja sasa, nitafika hapa niingie msikiti wa Answari nijigambe mle ndani. Ndio Uislamu. Haya yalipatikana kwa watu wa Mtume Muhammad. Wajamaa wanagonga hapo kenge, wanamchoma vizuri, wanamkaanga, na kenge anapendwa, wanamtakafunia sana. Akatengenezwa, akatengeneza, akatengeneza, wakamwambia ya Rasulullah, anapita huyo, ya Rasulullah, nyama hii. Mtume akasema mimi sili. Lakini waliokula Mtume akawakataza. Ndio mpaka leo wako masahaba wanasema kenge halali na wako masahaba wanasema kenge haramu. Kuna ugomvi hapo. Na Uislamu umekuruhusu kujiharamishia baadhi ya mambo, umekuruhusu. Itakuwa mimi nikijiharamishia sitaki dufu. Kwa sababu Mtume siku moja amekaa na masahaba zake, akatoa aya, kullu ta'amun kana hilu li bani Israil, kila chakula kilikuwa ni halali kwa Bani Israil, ila ma harrama, ila kile walichojiharamishia wao wenyewe. Saidina Ali akasema, ya Rasulullah, hapo hapo Mtume, kama na sisi tunaweza tukajiharamishia vyetu vinavyotokea. Mtume akamwambia, naam, mnaweza mkajiharamishia vyenu mnavyo kwenye dini, ndiyo. Basi wakaanza, kuna sahaba akajiharamishia akasema, mimi sinto lala usiku, kulala usiku kwa haramu. Kwa hiyo usiku akawa zake kupiga tahajjud, tasbih. Kuna sahaba aliharamishia, sisi mimi sitosimama tazama juu, nitakuwa natazama chini tu nikitembea. Kwa hiyo aliharamishia kutazama mizigo barabarani. Lakini kuna mmoja alikwenda mno, akaona ninapata kero kila siku, mke wangu usiku ananiomba, usiku ananiomba. Akafika, ya Rasul, mke wangu, Mtume katuruhusu tujiharamishie baadhi ya mambo, kuanzia leo mimi na wewe haramu. Mwezi, miezi miwili mitatu, mama apate kitu. Bibi Aisha amemtembelea mwenzake, anamkuta yuko amenyongeka. Mbona umenyongeka ndugu yangu? Asema la, baba yako naye anamwambia mume wako amewaruhusu wao wenzetu. Hivi nakwambia ndugu yangu hapa na miezi sionji kitandani. Kwa nini? Aliwaambia kadha kadha. Aisha karudi nyumbani akawa anacheka alipoona Mtume. Mtume anamwambia unacheka nini? Akasema ya Rasulullah, mume wangu umeenda kuwaambia wale masahaba, ameenda kujiharamishia kwa mke wake. Mwite haraka. Wewe sijasema hayo. Hii ni haki kwa mke na mume. Sasa hivi nenda katengeneza mambo. Kwa hiyo walipata nafasi, una uwezo ukaamua. Ndio maana wabari wamejiharamishia, mimi si pongo. Qur'ani haijabuguzi. Huli pongo ni wewe, lakini usimharamishie mwenzi. Kwa hiyo unaona wabari walagi pongo na wao hivyo wana wao wawili, lakini maisha yamekuwa magumu siku hizi na kambale tunapitia. Kwa hiyo mimi nimeona raha sana kwa kweli. Sheikh Hussein pamoja na kaka yake Sheikh Hassan Kabeke, Mungu awape kila heri. Kwa sababu hii shughuli unaona tumekusanya hapa, Ujiji haipatikani ila kwenye kilio tu, ila kwenye na wa ndugu zetu waliokuja Ansari na ndugu zetu wa Shia na ndugu zetu waambaye Mungu awajalie kila la heri. Yaani Mungu awazidishe imani zaidi, kwa sababu ni jambo la ajabu la kuhadisia. Hata mufti akiliona hapa atastaajabu. Yote inaonyesha nini? Upendo. Ndio nasema kwamba hivi vitu vingine huwa tunawaambia mpaka ahli sunna wal jamaa, acheni zile itikadi zenu za kung'ang'ania. Tukimwona Answari hataki talakini, usimlazimishi, sio wajibu wala hana dhambi. Kama hataki hitima hana dhambi, ni khiari. Kama hataki maulidi hana dhambi, ni khiari. Sitoonyane kwenye yale matusi tu, kupeana zile hukumu ambazo hazipo. Zile hukumu hazipo ndio tuzikataze. Sasa ndugu zetu Shia, huko zamani kulikuwa na Shia inaitwa Mutafadhilin, wenyewe wamempenda Ali, na huko huko maswahaba walikuwa maswahaba wengine wanawapenda hawa, kulikuwa hivyo wanampenda sahaba huyu lakini huyo hawampendi. Kibaya si matusi tu, ilikuwa hivyo, hawatoi nini matusi kwa mwingine. Ndio unasema majina ya Albasia.
Othmania, Fatumia. Kuna mtu mtoe kwa Abasi, umpeleke kwa Hawapi, au mtoi. Tunachozuia ni lugha zingine mpya zisiwepo. Lugha zingine mpya ndio zinazaa ile nini? Misuguano. Kwanza nimependa niseme hilo kwa furaha na raha na kuwapa pongezi Sheikh Hussein. Kweli mufti aliona mtu anaweza kuunganisha watu. Na ndio maana acha ndugu yangu aliye, kwa sababu mmepoteza mtu ambaye angeunganisha watu. Ilikuwa yuko mbali anaunganisha hivi na kalifanya hili pamoja na kushirikiana na wengineo, ni kazi kubwa. Wazungu wanasema nampa big up. Ndugu zangu, hii ibada aliyofanya mama yetu huyu marehemu, aliyofanya mama yetu huyu marehemu, mimi niwaambieni kweli, ni ibada kubwa. Alafu ametuuza, alafu amewanyang'anyeni mnyiwe Ilagala. Msiishi tu mkaona mnaona raha, mnaona raha, mnaona raha, mnaona raha kuja. Ndio maana mimi mtu natembea siku zote, natembea kata kwa kata. Ndugu zangu na Abdulaziz, kila wakati na ziara kwako, kata kwa kata, maana yake ni kwenda kufikisha lengo la BAKWATA. BAKWATA anakuletea mwongozo, lakini kuna mtu mwingine hapendi mwongozo. Ni sawa sawa na leo na kesho, kujiendekeza huku kubaya. Leo na kesho tumeshaharibiwa. Tumeharibiwa vipi? Unajua, misikitini unasikia ni kuna ugonjwa wa nyama za ng'ombe, na kesho ndio itakuwa balaa. Lakini ukiona hadithi ya Mtume nyingi zinasomwa, zinaelekeza mtu achinje yeye mwenyewe. Toa pesa yako, nunua kondoo wako, chinja nyumbani kwako. Ile damu ikidondoka nyumbani kwako pale inatoa balaa 70,000, daraja 70,000, rehema 70,000. Kondoo yule yule siku ya Kiyama wanyama watafufuliwa kwenda peponi 10. Nitataja baadhi. Sungusungu anazungumza na Suleimani, atafufuliwa aje? Mbwa aliyokuwa na ashabu ahli Kafi atafufuliwa aje? Nyumbu alikuwa anapanda na Ibrahimu atafufuliwa aje? Samaki aliyomeza Yunusi atafufuliwa aje? Yule ndege hudihudi alikuwa anatumwa na Suleimani naye atafufuliwa aje? Buraku wa Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
na yeye atafufuliwa aje? Nikatishi hapo, ngamia aliyotolewa na Swale kwenye pango atafufuliwa aje? Nikatishi hapo kwamba kondoo aliyochinjwa na Ibrahimu atafufuliwa aje? Wakati anafufuliwa, wakija pale wanakuja wapi? Sehemu sasa mnaambiwa nendeni mpite sirati. Sirati ni njia nyembamba, uzi wa tande wanazuoni wanasema ndio unavuka daraja hilo. Chini ni moto. Ukibahatikiwa kuvuka umesalimika. Ndio utaona msikiti unakuja. Aya amirul masajid, ni nani wale walikuwa wanashughulikia msikiti? Wewe ulikuwa unachochea, nimetengenezewa, nimetengenezewa, utaingia? Hauingii. Anapanda Malatifa huyo, anaondoka. Wewe kazi yako ilikuwa unakuja ni kumwaga maji bibu, ni kuleta uchafu. Hata mfagiaji humo Latifa anamleta kufagia. Kondoo atakuja atatangaza ni nani, man kana yuwahi, ni nani alikuwa na desturi ya kuchinja kila ikifika udhu aje. Sasa na wewe ulichinjia na ng'ombe za Turuki utaingia? Na ng'ombe za Uturuki zikichinja, ukichinja inachinjwa kwa majina si Fatuma binti Abdurrahman. Wewe utabebwa na nani? Hizo ng'ombe hizo hizo tunatukana BAKWATA. BAKWATA igawi ng'ombe. Ah bana, tukigawa ng'ombe tunakuharibu sisi, tunakuletea mwongozo. Chinja kwa hela yako, kondoo ikubebe mwili wako.
Tunagombana kama vile aliwataja Mheshimiwa Sheikh wilaya. Watu wanagombana kwenye mabati sio yao. Kenchi sio. Kwa hiyo ibada hii aliyofanya mama, na sisi tujifunze wakati wote, tusitoe kila wakati. Kama alivyosema mheshimiwa pale, siku pingi, muombe Sheikh Hussein, muombe Sheikh Hussein, basi tuletea huko kila mwaka. Na sisi pepo hizi au wanakuja kutufunza kwamba shilingi 2 yako, shilingi 5 yako, shilingi 20 yako. Nabii Muhammad anaingia Baqi, anatoka Madina, anafika Baqi ndio anaanza msikiti.
Sallallahu
Unaanza kujengwa, anabeba matofali na yeye. Cha ajabu, tofali aliyebeba mtume ni kubwa kuliko maswahaba. Wanamzuia, anasema niacheni. Mtume, wewe unaenda peponi, wewe ni motoni. Una raha zako zote, wewe tofali la nini? Mzinga wa tofali. Ukimuuliza sana atakwambia afala akuna abdan shakura. Sisi tunasubiri kwa wewe. Sasa wafadhili hakuna. Wafadhili hakuna. Sasa utaenda peponi vipi kwa sala? Hii sala hii. Sala ya kuingia huko unaingia swali. Inna lillahi. Mtu mmoja aliingia kuswali, kabla ya kuswali anataka kumwacha mkewe, hajui kuandika. Akaenda kwa Sheikh Abdul, nisaidie nimwandikie mke wangu talaka. Ananisumbua sana. Niandike aje mimi si kufundisha. Kaenda nisaidie mpaka dhuhuri ikafika. Ilipofika dhuhuri kakimiwa sala, kaingia msikitini na karatasi yake na kalamu. Dhuhuri rakaa ngapi? Anamaliza raka 4. Kutoka mlangoni mpaka kaanza kuandika talaka. Watu wanafuata, wewe uko sema hujui. Mbona unajua? Akasema, nilipokuwa kwenye sala nilikuwa nayapanga yote. Yaani ile nzuri nzima ile swali la kazo alikuwa anapanga talaka, mshenzi mkubwa wewe. Sasa hii sala ya kupeleka kweli? Ndio maana mnashangaa, mnaona ajabu. Hadija mke wa Mtume. Hadija amekuwa sajidatu, ni mwanamke hodari kwa wanawake wote dunia nzima. Hadija, maana kila kitu kina sayyid. Sayyidi al-ayami yaum al-juma. Hata nyama zina sayyidi. Sayyidi lahmi dijaji wanasema. Hii ndio nyama tukufu kuliko nyama zote. Lakini sayyidi ni Hadija. Hadija ni mtukufu. Hadija kaboreka kwa kila sifa. Hadija wewe aliboreka, msikilizameni. Hadija hakuswali sala tano. Amekuwa bora kwenda peponi. Jua leo Hadija hakuswali sala tano. Hadija hakufunga Ramadhani. Hadija hakuhiji. Hadija hakupigana jihadi. Hadija hakuswali tahajudi wala tasbihi wala qablia wala baadia. Hadija hakutoa zaka. Na ikawa bora. Amekuwa bora kwa nini? Tujifunze. Hadija hakuswali sala tano kwa sababu sala tano zinakuja, yeye mwaka wa 7 kaondoka. Baada ya mwaka wa 7 kashafariki, ndio tukuja sala tano. Hadija hakuswali sala tahajudi, tasbihi, sio kablia. Zimekuja Madina, yeye kashaondoka. Hadija kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, yeye kashaondoka Madina, imekuja Madina. Alikuwa na mali, hakutoa zaka kwa sababu yeye alikuwa hakutoa zaka kwa sababu zaka ilifaradhishwa wapi? Madina. Mwaka wa 4. Hakuhiji. Hija imefaradhishwa Maka, Madina mwaka wa 5. Hadija kupigana jihadi kwa sababu mwaka wa mpaka wa 7 kulikuwa mna jihadi. Kulikuwa hakuna kitu gani kimemuingiza peponi? Utawaza la basi utafunga utaswali sana. Kilichomuingiza peponi mambo mawili tu Hadija. La kwanza ni fedha zake kuzitumia katika dini ya Mungu. La pili ni fikra zake za kumtuliza mtume na kumboresha mtume, kumpoza mtume, kumpa baridi mtume, kumpa mawazo mtume, auendeshe Uislamu. Fikiria sana hiyo vitu. Ndio maana nasema sahaba, historia zinatolewa na Sheikh Ibrahim hapo. Utashangaa masahaba wanaingia peponi kwa ajabu. Jamaa mmoja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatangazwa, bwana, sasa hivi mtamuona anakuja jamaa mmoja anaenda peponi. Anakuja sasa hivi hapa anakuja. Watu wanamsubiri kumtizama. Yupi? Kumuona kaingia jamaa kwa ajabu ajabu tu. Huyu anaenda peponi kabla bado. Jamaa mmoja akajitokeza kwa siku moja nyumbani kwake. Anaishi hapa hapa. Lakini akajifanya na begi kafika nyumbani kwake, samahani hodi karibu.
Mimi nimekuja ni mgeni, naomba tu siku 3 nikae hapa nifadhi, kisha baadaye nitaondoka. Kumbe anataka nikamchunguze. Anaingia akanamchunguza usiku, akimaliza kuswali ana swali zake nishai, anakula chakula, analala. Asubuhi anaswali, anaondoka kwenye shughuli zake za zege na kadhalika. Siku ya tatu, huyu jamaa anafanya ibada gani? Mpaka Mtume anamwambia peponi huyu. Siku ya tatu akamtolea uvivu, akamwambia bwana, mimi bwana sio mgeni, nilikuja kukuchunguza. Wewe mpaka Mtume anakuambia peponi nini nini? Akasema la, ulipata taabu. Mimi Mtume kaniambia nitaenda peponi kwa mambo haya mawili. La kwanza simuhusudu mtu. Na la pili mimi sio mchoyo. Simuhusudu mtu na wala sio ni tahajudi. Wako watu walikuwa wanaswali, wanashindana kuswali kuwa ya asubuhi, lakini waliambiwa ni sio bora. Abubakar Siddiq radhiallahu. Kila akifika alfajiri Mtume anaambia zadakum Abubakar. Amewazidini nani? Kila akifika amewazidini Abubakar leo. Omar akauliza huyo Abubakar anatuzidi nini?